Hebu sasa turejelee ile taarifa iliyoandaliwa na Seth Olale kuhusiana na hawa wageni walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri.
Rais William Ruto amependekeza majina mapya kujiunga na baraza la mawaziri. Julius Migos Ogamba aliyependekezwa kuwa waziri wa elimu alikuwa mgombea mwenza wa Ezekiel Machogu kuwania ugavana katika kaunti ya Kisii kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na chama cha UDA. Mbali na kujitosa kwenye ulingo wa siasa, Ogamba ni wakili mwenye uzoefu wa miaka 25. Kabla ya kuteuliwa kuwa waziri, Ogamba alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya umeme la KenGen. Aidha, Ogamba ana cheti cha uwakili kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi pamoja na chuo cha mawakili. Debra Mlongo Barasa aliyependekezwa kuwa waziri wa afya ni daktari mwenye uzoefu wa miaka 15 na umaarufu wa magonjwa ya kuambukiza. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah, Debra angali ana leseni hitajika ya kuwa daktari licha ya leseni hiyo kuondolewa kwa muda mwaka 2019 kwa kukosa kulipa malipo ya wanachama wa KMPDU. Kabla ya kuteuliwa, Debra Mlongo alikuwa mshauri wa shirika la afya ulimwenguni WHO. Debra anashikilia vyeti viwili vya afya kutoka kwa chuo kikuu cha Nairobi na angali anaendeleza masomo katika chuo maarufu cha London School of Hygiene and Tropical Medicine. Naye Mugaa Muriithi Eric mwenye umri wa miaka 32 na aliyependekezwa kuwa waziri wa maji ni mhandisi mwenye uzoefu wa miaka 8 kwenye masuala ya uchimbaji maji na ujenzi wa mabwawa. Kabla ya uteuzi wake na rais, Muriithi Eric alikuwa naibu mhandisi wa mradi wa maji na usafi WSDP na vilevile Kimawasco. Muriithi ana vyeti viwili vya uhandisi kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Andrew Mwihia Karanja aliyependekezwa kuwa waziri wa ukulima, aliyependekezwa kuwa waziri wa kilimo, ana uzoefu wa miaka 36 kwenye sekta ya mifugo na fedha. Kabla ya uteuzi wake, Karanja alikuwa mshauri wa masuala ya mifugo katika idara ya mifugo pamoja na Benki ya Dunia tawi la Nairobi. Mwihia Karanja ana vyeti viwili kutoka chuo kikuu cha Nairobi na cheti kingine kutoka chuo kikuu cha Wageningen, Uholanzi. Margaret Nyambura Ndung'u aliyependekezwa kuwa waziri wa mawasiliano ana uzoefu kwenye sekta ya dijitali. Kabla ya uteuzi wake, Nyambura Ndung'u alikuwa mshauri katika tume ya Umoja wa Afrika, kituo cha kimataifa cha dijitali, haki ya jinsia katika kitengo cha utafiti cha Afrika STEM. Nyambura Ndung'u ana jumla ya vyeti 4, viwili kutoka chuo kikuu cha Nairobi, mmoja kutoka chuo kikuu cha Moi na kingine kutoka chuo kikuu cha Tshwane, Afrika Kusini. Seth Olale, Runinga ya Citizen.